Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, napenda kukaribisha katika wakati wa pekee, ni wakati upendao, ni katika kipindi chako cha Tanzania in Genesis. Na leo tutakwenda kujifunza mambo makubwa zaidi. Leo tunaenda kuangalia swala la mega tsunami. Mega tsunami ni nini? Na nini chanzo cha mega tsunami? Na ni matatizo gani yanaweza kutokea kwa ajili ya tukio la mega tsunami? Jina langu ni Negele Peter Negele, karibu na kuwa pamoja nami. Mpendwa mtazamaji, nadhani katika kipindi chetu kilichokuwa kimepita tuliweza kuangalia swala la denudation process, ambapo tuliona ni matendo yatokanayo na uhuishaji wa dunia hii katika mazingira kutokana na kani ya mvutano. Na tulijifunza mambo ya mmomonyoko wa udongo, tukajifunza hali ya kumemenyuka kwa miamba na tuliangalia ardhi kusegea. Tukiwa tunajifunza haya mambo leo, na kurudisha tena katika mtazamo wa haya mambo katika bahari. Ni vipi haya mambo yanavyoweza kutokea katika bahari, chanzo chake na yanaweza kusababisha vitu gani kuweza kutokea. Hivyo basi endelea kuwa karibu nami. Mega tsunami. Mega tsunami ni nini? Ni hali ambayo kulingana na kuwepo kwa hali ya denudation processes katika bahari, yani hali ya kuwa na mimemenyeko ya miamba, hali ya kutokea kwa ardhi kusegea na hali pia ya kutokea katika mmomonyoko wa udongo katika bahari, ni vitu vinavyoweza kusababisha kitendo hichi kutokea. Lakini kitendo hichi ni kitendo kikubwa sana na kinategemea na mahali kipotokea. Duniani ni maeneo mawili yaliyoweza kutokea swala la mega tsunami ambayo ni ya kiwango kikubwa sana. Mega tsunami ya kwanza ilitokea katika bei iliyoko huko Lutaya katika Alaska. Alaska ni eneo linalopatikana kaskazini kabisa mwa Amerika. Ni sehemu yenye miinuko mikubwa katika bara la Amerika ya kaskazini, na ndiko ambako kuliweza kukatika katika bei hii, kukaweza kukatika ardhi na ikasogea, na kitendo hicho kilisababisha kutengeneza wimbi ambalo wimbi hili lilianzia na ukubwa wa mita 100 na hata lilivyoweza kuendelea liliweza kufika futi 1720, ambayo futi hizi za ukubwa wa wimbi liliweza kutembea na kusafiri kwa kasi kubwa sana na kufikia sehemu kubwa katika bahari ya Pasifiki. Na ukiachana na jambo hili lililotokea huko Lutaya ambao ni mwaka 1958, mega tsunami nyingine ilitokea mwaka 2004 katika, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi Desemba, tarehe 26 mwezi Desemba, ambako jambo hili lilitokea katika bahari ya India, ambapo visiwa pia viliweza kukatika na kutengeneza wimbi kubwa ambalo lilizidi kupanda na kupanda na lilikuwa na kasi kubwa ya kusafiri ambao lilikuwa likichukua zaidi ya kilomita 100 kwa lisaa. Na wimbi hili liliweza kufika hata katika pwani ya Afrika Mashariki, liliweza kufika katika pwani mbalimbali za Asia na kufanya maafa. Ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha kutokea kwa mega tsunami? Licha tu ya kuwa na hizo denudation processes kama tulivyosema, lakini chanzo kikubwa katika mambo ya mega tsunami kuweza kutokea, jambo la kwanza ni kitendo cha kutokea kwa volkano katika bahari. Volkano ina milipuko yake kama nilivyokwisha kukwambia, ipo katika aina. Tukiangalia katika ardhi, tuliangalia milipuko ambayo ilikuwa ikitokeza kwa nje ambayo tuliita extrusive volcanicity, lakini tuliweza kuangalia milipuko inayofanyika ndani ya ardhi ambayo tuliita intrusive volcanicity. Sasa pamoja na kuwa na aina hizi mbili za milipuko katika ardhi, katika bahari pia kumekuwa na milipuko ya volkano, ambayo milipuko ya volkano inayotokea katika bahari inachukua nafasi kubwa sana katika kutengeneza vitu mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo vinaweza kutengenezeka katika bahari ni kwamba kama volkano hii italipuka na isijitokeze hadi kwenye mwamba wa bahari chini ambao tunauita basaltic, itatengeneza vitu tunaita oceanic trenches. Haya ni mashimo makubwa yanayokuwa katikati ya vina vya bahari ambayo yenyewe yanasababisha maji yanapokuwa yakifika katika eneo hilo, mwendo wa wimbi kubadilika na kuwa katika hali ya kuzunguka. Lakini tukiachana na hapo, kama volkano itapanda na kujitokeza hadi nje ya usawa wa bahari, yani kwa juu kabisa, itatengeneza visiwa. Na kama volkano haitojitokeza kwenye usawa wa bahari lakini ikafikia maji, itatengeneza vitu tunaita oceanic ridges. Hivi ni vilima vyenye miinuko katikati ya bahari ambapo moja ya hivi viinuko unaweza ukaviangalia katika bahari ya Atlantiki, ambapo vimeitwa Mid Atlantic Oceanic Ridges. Ni vilima vilivyoweza kujitokeza katikati ya bahari kutokana na kitendo hiki. Hivyo basi, kutokana na mlipuko wa volkano, mlipuko wa volkano unapokuwa unafanyika unasababisha kuweza kutokea kwa earthquake. Kwa mfano, tsunami iliyoweza kutokea katika eneo la Lutaya kule Alaska lilisababishwa na tetemeko la ardhi, earthquake, ambalo kulingana na vipimo vya Richter katika swala hilo viliweza kuangaliwa kwamba ilikuwa ni kikubwa chenye kipimo cha 9.0, kwamba ilikuwa ni kipimo cha juu sana, kiliweza kutetemesha na kikasababisha kutokea kwa mipasuko mikubwa, ambayo mipasuko hii iliweza kusababisha ardhi kutoka katika maeneo ya bei ya Lutaya kukatika na kuweza kuingia katika bahari, na hivyo kutengeneza wimbi ambalo wimbi hili lilikuwa na kasi na liliweza kwenda na kuharibu makazi ya wanadamu. Ni idadi kubwa sana ya watu walikufa katika nyakati hizi, ikisadikika kwamba ni watu 23,000 waliokuwa wamefariki katika wakati wa tukio hili la mwaka 1958. Lakini kama nilivyokwisha kukwambia kwamba kuna kitendo cha volkano kinaweza kusababisha kutokea kwa mega tsunami. Tukaangalia pia kitendo kingine kinachoweza kusababisha kutokea kwa mega tsunami, tukaona kwamba ni swala la tetemeko la ardhi, earthquake. Lakini ukiachana na hayo mawili, jambo ambalo ni kuu sana na linachangia sana kwa kiwango kikubwa kutokea kwa maafa haya ni shughuli za kibinadamu, na shughuli hizi za kibinadamu zimekuwa kwa kasi, na kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia ndicho jambo linalosababisha uharibifu mkubwa kutokea katika bahari. Hasa ni kitu gani? Ni pale ambapo tunakwenda kupima mabomu. Wataalamu wa nchi mbalimbali kubwa zilizoendelea duniani wanapotengeneza mabomu makubwa ya maangamizi, tunaita mass destructive weapons. Haya mabomu yanaenda kujaribiwa katika bahari. Kitendo hicho cha kuyajaribu haya mabomu katika bahari kinasababisha mitikisiko katika eneo lililokuwa limejiinua katika bahari na kuleta maafa haya na kurahisisha kutokea kwa kitendo cha mega tsunami. Katika mwendelezo wa hali ya kuwepo kwa shughuli za kibinadamu ambazo zinafanya uharibifu mkubwa, ikiwa ni pamoja na kulipua kwa mabomu kama majaribio katika bahari, lakini shughuli nyingine ya kibinadamu ambayo inaweza ikawa ni athari kubwa katika kusababisha kutokea kwa mega tsunami pia ni uharibifu wa misitu inayopatikana katika visiwa. Kwa mfano, unaweza ukakubaliana na mimi katika eneo la kisiwa hiki, ile ni eneo la Bay, ile ni Oyster Bay ndani ya jiji letu la Dar es Salaam unaoiona kwa mbali. Lakini katika eneo lile leo limegeuka kuwa makazi ya watu. Inatuhitaji kuwa na makazi, lakini pia kufanya kulinda misitu iliyopo katika eneo ile, ikiwa ni pamoja na kuongeza upandaji wa miti ili kuweza kuhifadhi ile ardhi. Kuharibika kwa kutokuwepo na miti kunaweza kusababisha eneo lile kuwa na ukaukwaji mkubwa wa ardhi kulingana na kipindi cha wakati wa mvua, kuwa na kitendo tunasema ni alternative wet and dry of a soil. Ni kitendo cha kuiloanisha ardhi na kuikausha ardhi kwa haraka ambacho hutokana na wakati wa msimu wa mvua na msimu wa kiangazi. Kitendo hichi kinaweza kusababisha eneo lile kuweza kupata kitu tunaita frost action. Ni matendo ambayo yanatokana na hali ya mizizi ya mimea au baadhi ya viumbe vingine ambavyo ni asili katika mfumo wa botaniki kuweza kuingia katika eneo husika na kuharibu chanzo cha miamba ile na ugumu wa miamba ile kupitia mizizi, katika kitendo cha mizizi kujitafutia maji ambacho tunakiita ni osmosis. Lakini ukiachana na hilo tu, kupitia hata baadhi ya mimea mingine ambayo inakuja na kuiozesha hiyo ardhi. Kitendo hichi ni rahisi sana kusababisha kwamba baada ya muda mrefu kutokea, ardhi hii inaweza ikasegea. Ardhi hii inapoweza kusegea, ndipo tunaweza tukapata kuona kitendo cha tsunami kutokea. Kitendo cha tsunami ni kasi tu ya ardhi fulani kumegeka na kuingia katika bahari. Na inapoingia katika bahari, kutokana na ugunduzi wa theory zilizofanywa na Archimedes principle kwamba kwa kitu chochote ambacho ni kina umbo na ni kizito kinapoweza kuingizwa kwenye maji, basi kitakwenda na kuzama, lakini wakati kinaenda na kuzama kinaongeza kasi ya maji kupanda juu. Kitendo hicho ndio kinachosababisha kutengenezeka kwa wimbi ambalo halitokani na mawimbi ya kawaida, ambalo haya mawimbi ndio yatakuwa na kasi ya kuelekea katika pwani na kuweza kwenda kufanya uharibifu. Ni kitu ambacho mtu hawezi kukielewa kwa urahisi, Lakini ni jambo pana sana. Tunauona ukuu wa Mungu katika jinsi ambavyo vitu tunavyovifanya sisi wenyewe vinakwenda kubadilisha maumbile ambayo Mungu aliyapanga katika dunia. Lakini licha tu ya kubadilisha maumbile ambayo Mungu aliyapanga katika dunia, kumekuwa na vitu ambavyo vimekuwa ni asili vyenyewe kwa wenyewe katika kutokea, kama kutokea kwa matetemeko ya ardhi, kama kutokea kwa milipuko ya volkano. Hivi ni vitu ambavyo vyenyewe vinajiongoza katika kufanya shughuli zake au kufanya matendo yake ili kuweza kubadilisha maumbile ya dunia. Hivyo basi leo tumeangalia kwa upande huo hapo, tukaweza kuona jinsi gani mega tsunami inaweza kutokea. Sasa nataka tuangalie ni kwa jinsi gani hii mega tsunami inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kutengeneza mabadiliko ya maumbile katika dunia. Kitendo cha ardhi kusegea na kuingia ndani ya maji ni udongo mwingi sana unaokuwa umechukuliwa na kuzamishwa katika bahari. Udongo huu unapoweza kuzamishwa katika bahari ni kwamba unakwenda hadi katika layer ya chini kabisa ambayo tumeita basaltic. Unapofika katika basaltic, hapa kuna mambo mawili yanayoweza kufanyika. Jambo la kwanza ni eneo hili kuzamishwa kwenda chini kwa ajili ya udongo huu kuyeyushwa. Kama tunavyofahamu, baada ya basaltic layer udongo utapelekwa katika Mohorovic discontinuity na baadaye kupelekwa katika upper mantle kwa ajili ya kuyeyushwa kama molten material, yani ujiuji wa magma ambao utakuwa tayari kwenda kuinuliwa sehemu nyingine kama volcano. Lakini ukiachana na hivyo, kukatika kwa ardhi ambayo itaingia baharini, hapa ndipo kunapokuwa na baadhi ya viumbe ambavyo vingine havionekani kwa macho au vingine vinavyoonekana kwa macho vyenye mfumo wa kimimea botaniki vinavyoenda kutengeneza ardhi itakayoweza kuchipua na kuweza kuona viumbe, kumelea kwa mimea mbalimbali ndani ya bahari. Hapa tutakuja kujifunza somo la mimea ndani ya bahari wakati fulani, ambapo tutaona faida zake kwa viumbe vingine viishivyo ndani ya bahari, na pia tutaona hasara zake kwa viumbe vingine viishivyo ndani ya bahari na ambavyo haviishi ndani ya bahari. Lakini tukiwa tunaangalia hii ni faida mojawapo ambayo Mungu mwenyewe anaitengeneza kwa ajili ya viumbe vyake. Kama nilivyokuambia kwamba hakuna kitu ambacho kipo katika dunia ambacho Mungu amekiweka kukiweka bila sababu. Kila kitu tunachokiona Mungu amekifanya kwa sababu ya maalumu na sababu ya msingi, na viumbe vyote vipo katika hali ya kushirikiana. Kwa tunapoangalia tukio la mega tsunami, pamoja na kwamba lina maafa makubwa kwa wanadamu, maana tsunami inapotokea na mawimbi yale yanapokuja kwa kasi, watu wanaoishi pembeni mwa fukwe wanaweza kupata matatizo makubwa sana, ikiwa nyumba zao ni pamoja na kubomolewa na kufunikwa na maji, ikiwa watu wengi wanapotea maisha, lakini pia uharibifu wa miundombinu, ni vitu vingi sana vinaweza kutokea. Lakini wakati haya yote yanafanyika, nyakati hizo hizo, kwa kitendo kile kumekuwa na uhuishaji wa dunia katika muundo mwingine ambao una faida kwa viumbe vingine vilivyoko baharini na hata nchi kavu. Kulingana na theory iliyotolewa na mwanajiografia mmoja ambaye aliiita isostasy, ambayo ni theory inayojaribu kuelezea kwamba dunia pamoja na bahari vipo katika uwiano sawa, ambavyo hakuna ukinzani sawa, ili vyote kutokuwa na nguvu katika kimoja kutokuwa na nguvu kwa kingine. Nikiwa na maana gani? Kama ninavyokuwa nikikueleza mara kwa mara, katika muundo wa maji, kama maji yametengenezwa na elementi ambazo zenyewe kwa umoja wake tunaita ni silikoni pamoja na magnesium. Wakati tunapoangalia ardhi imetengenezwa na element tunaita silikoni na aluminium. Hii ikiwa na maana gani? Hii ikiwa na maana kwamba maji yana uzito mkubwa kuliko ardhi. Lakini utashangaa inakuwaje vitu hivi viwili vinakaa pamoja na kimoja kikimezi kingine, na maji yana eneo kubwa sana. Kama unavyofahamu, robo tatu ya ardhi yote katika muundo wa dunia ni robo tatu ya eneo lote la muundo wa dunia ni maji, alafu robo iliyobaki ndio imechukuliwa kama ardhi. Hii ina maana gani? Ardhi ni sehemu ndogo sana kuliko bahari. Bahari ni kubwa, lakini haiwezi kumeza ardhi. Na ukiachana tu kwamba bahari ni kubwa, lakini hata anga limehifadhi maji. Maji yapo katika anga, maji yapo katika ardhi yenyewe, na maji yapo katika bahari. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba maji yana nafasi kubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Lakini katika kuwepo kwa hayo maji hakuwezi kukaiharibu dunia. Na ndipo mtaalamu mmoja akauliza kwa utaalamu akisema kwamba hivi umeshawahi kuona mlima ukipungua urefu wake? Ingawa kwamba kila siku matendo haya ya kumeng'enyeka kwa miamba, Matendo ya udongo kumomonyoka, matendo ya ardhi kusegea yanafanyika kila kukicha, hasa nyakati za mvua au hata kama si nyakati za mvua. Vitendo hivyo vinakuwa vikitokea, lakini mlima haupungui urefu wake. Ni wazi kwamba kama unavyoona mlima ulivyopanda kwenda juu, hata urefu huo huo umezama kwenda chini. Hii si kwa mlima tu, hata kwa mti. Kwa mfano, tuna miti ambayo umeiona kwamba yenyewe inaponyooka kwenda juu unanyooka sana bila kuweka matawi. Hivyo basi hata mizizi yake imenyooka sana kwenda chini bila kuweka matawi. Na ukiukuta mti ambao unatanuka na kuweka matawi sana, hata mzizi wake umetanuka hivyo na kuweka matawi. Hii ni kwa ajili ya kutaka uwiano sawa wa huu mti kuweza kusimama. Hii ndio theory iliyogunduliwa ambayo iliitwa the theory of isostasy. Sasa kupitia hii theory of isostasy, hii ndio inayotupa picha kwamba unapojaribu kukiona kisiwa katika bahari, kwa kadri kilivyoinuka na kutapakaa kwenda juu, hata kwa ndani yake kimekaa na umbo la aina hiyo hiyo. Hii ni kwa ajili ya kuweza kukisababisha kiweze kushika na kutoweza kuanguka. Ingekuwa kwamba kimesimama ni eneo kubwa juu na chini ni jembamba, labda kingekatika. Hivyo basi katika kitendo kinachoweza kusababishwa kutokea kwa ajili ya mega tsunami, ardhi kukatika na kusegea, si kitendo ambacho kinafanyika tu ili mradi basi kutokea hayo maafa, lakini hii yote ni katika uumbaji wa Mungu. Kama ninavyokuambia, uumbaji wa Mungu haukuishia tu pale katika alivyoumba dunia ndani ya siku sita. Mpaka leo hii Mungu anaendelea kuifanya dunia kwa namna moja na nyingine, kwa uwezo wake na uwezo aliovipa viumbe vyake, kwamba viumbe vimepewa uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Hivyo basi, kutokana na kulipuka kwa volkano, kutokana na kutokea kwa mitetemeko ya ardhi ndani ya bahari, hali hii inaweza ikasababisha kukatokea nyufa katika visiwa ambavyo ndivyo vitasababisha ardhi kukatika na kuingia baharini. Ardhi inapokatika na kuingia baharini, inapokwenda kuangukia, inaangukia katika eneo ambalo ndani ya bahari ni layer ya basaltiki. Haya udongo makubwa hayatabaki pale, ugumu wa miamba hautobaki pale, utasababisha layer hii kuizamisha katika Mohorovic discontinuity. Na inapokwenda katika Mohorovic discontinuity, lengo kubwa ni kuyeyushwa, ili kwamba ile volkano mahali ilipoinuka na baadaye ikakatika ikaja baharini tena, mzunguko huo huo utaenda tena kuijaza tena volkano mahali pengine. Ndiyo maana milima unaiona haipungui urefu. Ndiyo maana bahari huwezi ukaona, pamoja na kwamba uchafu wote unatupwa baharini, huwezi ukafika baharini ukakuta kumerundikwa mlima wa uchafu. Uchafu wote utamezwa na kuzamishwa. Kitendo hichi ni kitendo cha pekee sana. Mungu anajaribu kukuonyesha mzunguko uliopo katika maji na katika ardhi vikishirikiana katika kuondoa vitu na kuvileta na kuiuisha dunia katika maumbile mapya. Pamoja na kwamba kumekuwa na uishwaji wa ardhi katika mfumo nilioweza kukwambia kwamba vitu vinavyoweza kutoka baharini vikarudishwa tena katika ardhi, ikiwa ni kama ujiuji wa moto ambao ni volkano, baada ya kuyeyushwa katika eneo la juu la upper mantle. Lakini sababu kubwa katika yote haya kufanyika ni matokeo ya dhambi, kulingana na chuki inayokuwa katika mioyo ya wanadamu. Hivyo basi watu wamekaa na kufikiri na kutengeneza aina mbalimbali za milipuko. Kwa mfano, nataka nikupe kitu kimoja cha ajabu sana kutakachoweza kukushtua, ni kwamba kiwango cha tsunami iliyofanyika katika maeneo ya Alaska kule Lutaya Bay, uharibifu wake na ugumu ambao ulikuwa umefanyika kutokana na kitendo hicho ni sawasawa na mlipuko wa bomu la atomic lililopigwa katika maeneo ya Hiroshima na Nagasaki kule Japan. Ina maana unaweza ukapata picha kwamba ni kitu kizito na kitu chenye mlipuko mkubwa sana. Hivyo basi, dunia ya leo kumekuwa na hali ya kutengenezwa kwa mabomu ya kila aina, na sehemu kubwa ya kuyajaribia inakuwa ni katika bahari. Hivyo basi kumekuwa na uharibifu mkubwa katika bahari. Tutakapofikia somo lingine lijalo, tutakapokuwa tukiangalia uoto wa asili katika bahari, ndipo tunaweza kugundua ni athari kubwa kiasi gani inaweza kufanyika. Maana katika bahari kuna uoto wa asili wa aina tofauti, na kulingana na aina zake Ni utakuja jifunza faida za aina tofauti. Hivyo basi, kwa ajili ya kulipuliwa kwa mabomu, licha tu ya kwamba yanaharibu miamba kwa kuisababisha kuwa na nyufa ambazo zitasababisha ardhi kukatika ya miamba hiyo, lakini pia yanaozesha na kuua uhalisia wa uoto wa asili ambao upo katika eneo husika, ambao kwa kitendo hicho kinasababisha kuondoa kabisa nguvu ya miamba hii kuweza kusimama. Mwamba wowote, hata uwe ni mlima wa jiwe, pale uliposimama una jinsi ambavyo kwa huku chini utakuwa umeshikiliwa na uoto wa asili ambao utakuwa ukikutana na ule mwamba ambao unakwenda kumemenyeka na kuweza kuangukia chini ya mwamba mkubwa, ambao hizi kwa kitaalamu tunaita screes or taluses, yani ni sehemu, ni vimeng'enyo meng'enyo vinavyokwenda na kuozeana na kukutana na mwamba. Kwa kitendo hichi kinafanyika katika nje ya ardhi na hata ndani ya bahari. Hivyo basi, kunapokuwa na milipuko, unaua uasilia wa uoto wa asili, unaua viumbe vinavyoweza kuwa katika mifumo yote miwili, aidha botany, yani viumbe vya mimea, au zoology, viumbe vya wanyama vinavyoweza kukaa katika eneo husika. Kitendo hichi kinapofanyika, inakuwa ni chachu kubwa sana ya kuweza kuharibu mazingira hayo na kuyafanya kwamba pasiwe na nguvu ya kuweza kustahimili mipasuko yoyote inayoweza kutokea, na ndiyo chanzo kikubwa cha kutokea kwa tsunami. Jambo jingine ninalotaka ulifahamu kuhusiana na tsunami, kulingana na kwamba wimbi linalotokana na kuanguka kwa ardhi ndani ya bahari linakuwa kubwa na kuweza kutoka kwa kasi ya pekee, wimbi hili halitokuwa likitoka kama wimbi tu, bali linaharibu kabisa mfumo wa pepo. Linaharibu mfumo wa pepo, na linapoharibu mfumo wa pepo, na kwa sababu kisiwa kile kimeweza kuanguka, huenda ikawa ndio imeharibu mifumo ya mvua, jambo ambalo linatokana na mambo mengi sana. Tukiachana na swala hilo, shughuli hizi za kibinadamu zipo katika aina nyingi. Kumekuwa na maendeleo katika kasi ya viwanda, ambao maendeleo haya katika kasi ya viwanda yanatuletea athari ya uharibifu wa mlundikano wa hewa zilizoko angani kutokea hapa tulipo kwenye layer ya kwanza tunaita troposphere, alafu tuingie layer ya pili inayoitwa mesosphere, ambako hapo ndipo panapotengenezwa hizi layer, na kazi ya hizi layer ni kuweza kuchuja mionzi ya jua ili kutoweza kumfikia mwanadamu au viumbe vingine kutokana na ukubwa wake na kasi ya kuchoma. Katika mionzi yote inayotoka katika jua inabidi ichujwe, na baada ya kuchujwa, na kuna mingine inaweza kuakisiwa kurudi inakotoka ili isiwafikie viumbe wa dunia, ikiwa ni mpango maalum Mungu mwenyewe ameufanya ili kuweza kuwakinga viumbe waishio katika dunia kuathirika na mionzi hiyo ya jua. Moja ya mionzi hiyo ya jua ni mionzi inaitwa gamma rays, ambayo unavyoona mashine ya x-ray ni chombo ambacho kimechukuliwa kutokana na kasi ya mionzi hii. Lakini pia kuna ultraviolet solar radiation, pia tunavyoona kifaa kama ultrasound kimechukuliwa kutokana na kasi za mionzi hii. Unaweza ukagundua kama x-ray au ultrasound ni chombo ambacho kinaweza kumulika kwa muonzi na kuweza kupata hata kuona mfupa wako au kuona sehemu zako za ndani. Hii inatosha kukupa kuweza kugundua kasi ya ule mwonzi, kama utaingia kwenye mwili wa mwanadamu au kwenye mmea hauwezi ukasurvive. Sasa kutokana na shughuli hizi za viwandani, kutokana na shughuli mbalimbali za kutestiwa kwa hayo mabomu, kujaribiwa kwa mabomu, labda shughuli za kupandisha satellite huko angani na vitu vingine ambavyo vinaweza kutengeneza moshi ambao unakwenda na kuharibu uwepo wa hewa hizi ambazo Mungu ameziweka maalum kwa ajili ya kuweza kukinga na kuichuja mionzi ya jua. Inapokuwa ikidhurika hewa hizi na kuondoka, inaruhusu jua kuweza kuchoma na kuchoma kwa kiasi kikubwa. Jambo hilo leo linafanyika sana katika nchi ya China na Japani. China inaonekana kuwa ni nchi inayoongoza kuwa na viwanda vingi duniani, na hii ni baada ya kuweza kuwa na vinu vya nyuklia. Walipojikuta wana vinu vya nyuklia na kuweza kuzalisha nishati ambayo inaweza kufanya kazi katika viwanda vingi, China imekuwa na viwanda vingi sana. Marekani pia ni nchi ambayo ina viwanda vingi sana, ambavyo zote hizi zinaonekana kuwa ni sehemu za uharibifu wa ozone layer.
Kunapokuwa na kuharibika kwa ozone layer, kunasababisha ardhi zilizopo ndani ya bahari kutokuwa na uwezo wa kustahimili kumudu maisha ya kukaa kwa muda mrefu, kutokana na uoto wa asili kuwa unaozeshwa na kuharibika. Na uoto wa asili unapoharibika, mwamba unapobaki peke yake hauwezi ukawa na nguvu, kwa sababu kitendo cha kunywa maji wakati wa mvua na kitendo cha kuyatoa maji wakati wa jua kinakuwa ni kikubwa. Hichi kitendo kitaalam tunakiita capillary action. Kitendo hiki cha capillary action kinapokuwa kinafanyika kwenye mwamba, kinauozesha mwamba kwa haraka, na vitendo hivi vinaweza kutokea kwa kasi tofauti na vile mtu anavyoweza kufikiri. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nadhani mpaka sasa umeweza kufahamu kwamba ni jinsi gani kitendo hiki cha mega tsunami kinaweza kutokea. Tumeweza kujifunza juu ya mega tsunami. Tukiwa katika mwendelezo wa masomo haya, tutaangalia mega tsunami na hali ya pepo, ni vitu vinatokeaje. Tutajifunza pepo mbalimbali zinazokuja katika hali ya machafuko, zinazoleta kuleta shida katika ardhi. Lakini tukiwa tunaangalia mambo hayo, pia tutakwenda na kuangalia uoto wa asili katika bahari. Ni jinsi gani uoto wa asili katika bahari una muhimu katika viumbe vingine viishivyo katika bahari, lakini hata katika nchi kavu. Lakini tutaona uwiano sawa uliopo katika bahari na nchi kavu katika kulishana viumbe. Viumbe hawa wanalisha ardhi na viumbe hawa wanalisha bahari. Ni kwa jinsi gani tutaweza kujifunza haya yote. Lakini jambo jingine la msingi nalo kuacha nalo leo ni kukwambia kwamba somo hili la Tanzania in Genesis, katika kipindi unachokiendelea kukifuatilia kila wakati, kimeshiba mambo mbalimbali yaliyokaa katika uumbaji wa Mungu. Tunaweza kujifunza hiyo jiografia katika mtazamo wa kidunia, lakini nikikuelekeza kwamba jinsi gani Mungu ameviweka vyote, ikiwa ni mpango madhubuti wa Mungu kwamba kila alichokiumba kiweze kumtumikia kiumbe mwingine. Hivyo mpendwa, unapoishi katika dunia, kaa na kufahamu kwamba Mungu amekuleta kwa sababu. Sababu alizokuleta ni jinsi gani uweze kushirikiana na viumbe wengine wote, kuwe na hali sawa. Kila kiumbe kina thamani kwa mwingine. Hata we mwanadamu una thamani katika viumbe vingine, lakini viumbe vingine vina thamani pia kwako. Hivyo basi endelea kuwa karibu nami. Mwishilizio wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Jina langu ni Negele Peter Negele. Asante kwa kuwa nami. Zinatosha, tutajua wapi tuna